Fundisho linafundishwa kitambo, hata kuna wakati hata katikati ya fundisho watu wanalipuka, wanaanza kunena kwa roho. Haleluya. So wewe unafikiria walikuwa wanawekewa vyombo ndio waanza kunena kwa roho? Hapo hapo rapo sheke tereberia rosa parahantose bira parapa. Anaongea pasipo uoga wote kwa sababu amejazwa. Haleluya. Kujazwa kule ni kusema. Haleluya. Ukianza kuhoji kwa akili, unaona aibu, unaona uoga ndani yako, ai, watu watanionaje? Unahoji kwa akili zako wewe. Unaanza kwa mdomo, kwa mdomo speak it. Haleluya. Unaongea. So uanzi kwa akili bali kwa mdomo. Usemi, ngoja kwanza. So usemi hauanzi kwa akili. Usemi hauanzi kwa akili. Usemi hauanzi kwa akili. Hautolewi kwa akili. Mungu hatoi usemi kwa akili. Yaani haweki usemi kwa akili zako. Narudia hapo. Usemi hauanzi kwa akili. Maana yake nini? Mungu hatoi usemi kwa akili zako. Maana akili inakuwa na maswali kwa kila kinachokuja ndani yake. Hilo andika kabisa hilo. Hilo andika kabisa hilo. Andika kwamba tumesema usemi hauanzi kwa akili na hautolewi wapi? Kwa akili. Kwa nini? Maana akili inakuwa na maswali. Maana akili inakuwa na maswali kwa kila kinachokuja ndani yake. Maana akili inakuwa na maswali kwa kila kinachokuja ndani yake. Na utaakiri na mimi, kitu chochote kinachoingia kwenye akili yako lazima ukioje. Ama sio hivyo? Ama si ndugu Joshua ikwangi hivyo? Si unaoji? Akili lazima ioji kama kiko kimetokea wapi, kiko right, oh sijui nini, lazima ioji. Lazima akili ifanye nini? Ioji. So Mungu anaanza kwa roho. Roho, ninaposema Mungu anaanza kwa roho, nazungumzia regenerated spirit, roho iliyozaliwa mara ya pili. Mungu anaanzia pale. Mungu anaanza kwa roho, alafu wewe sema kwa kinywa chako. So utasikia muisho kutokea kwenye roho. Alafu unafanya nini? Unaanza kusema kwa kinywa chako. Nazungumza linapokuja suala la kufanya nini? Kunena kwa lugha. Mungu anaanza kwa roho, anakupa usemi, alafu wewe fanya nini? Wewe tamka, sema, nena. Ukisema anza kuhoji kwa akili, unaanza. Sasa ni kama wewe ambaye hujawahi anza kunena. Kama Sister Maki. Si Maki, Agnes. Anasikia lakini ana maswali. Nani ananiona? Kwa mtu ananiangalia hapa? Ona wewe unaelewa lugha ambayo hujawahi zoea, hujawahi nena. Si ni kweli hujawahi? Sasa nasikia brrr, yara baba, sepri, baba, baba, baba. Lakini sasa uoga imekuja. I'm very sure. Haya mambo nasema yanafanyikaga kwa watu hao. Yaani unafika mahesabu unasema, wow, ai hapana nitaahirisha mpaka next Sunday. Yaani hata ukiwa peke yako hicho kitu kinakupa aibu fulani. Unaona hiyo changamoto, akili ikianza kuoja unasema we, hii ita sound aje, watu watasema acha leo kwangu mimi. Ni kama mtu ambaye hajawahi simama hapa afundishe, alafu ni the first time sikusimama hapa. Unaona anakuanga na changamoto kubwa sana. Jasho linamtondokanga tu pole pole. Yaani anajiuma, anarudi huku, anarudi huku, asema kai. Kwanza siku ya kwanza kusimama. Unaweza kutuhadithia. Ulikuwaje? Ulikuwa na ujasiri mwingi? Robert aliposimama hapa aliniambia Hii ndio kanisa la kwanza ulifundisha, hujawahi fundisha. Ulikuwa na ujasiri kweli? Wewe sikuwa na ujasiri. Wewe sikuwa na ujasiri. Ni kama wewe umezoea kuhubiri. Wewe umezoea kuimba. Ukiambiwa kuja kutoa matangazo hapa. Ikanga mahesabu mengine unasema kai, nitaweza? Mpaka kajasho kembamba kabisa kana kutoka na umetulia tu. Pia. So Mungu anakupa usemi na wewe unafaa useme kwa mdomo. So tunahitaji kuitika katika imani. Tunahitaji kuitika katika imani. Nakwambia tutafundishwa tu kidogo kidogo. Hii mambo ya lugha ni bora zaidi. Siku moja nitawaambia unaposema kwa lugha, nakwambia kuna mambo nasema. Hata kama utatolea fasiri, kuna mambo unakuwa unasema, my friend. Usifikirie tu ukisema kwa lugha ati inaendanga hivyo. Kuna mambo unasema katika roho. Unajua shida, ukiomba kwa akili, akili inaweza omba mambo ambayo hata unamlaani Mungu kwa akili. Maana unaweza sema, wewe Mungu ninajua wewe ndio mbariki mtu lazima afanye kitu hapa duniani. Ninakujua kabisa tabia yako wewe Mungu. Wakati ambapo mwanadamu anacheza na wewe huwa unamtupa jehanamu ya moto. Unaomba kwa akili, lakini unalaani kama kumlaani Mungu. Na unamwambia Mungu mjinga sana wewe, tabia yako si nzuri, tabia yako kabisa hata wanadamu wengine huku duniani wamekuliko wewe. Unamtusi Mungu. Ndio sababu tunasisitiza kwamba you need to pray in tongues, inakuwa bora zaidi. Haleluya. Maana roho, wakati unasema maneno haya ni yanatokea kwenye roho yako, na roho yako hiwezi ikamtukana Mungu. Ndio sababu maandiko yanasema hakuna mtu asemaye Yesu ni Bwana katika roho na aseme nini? Inakuwa anamlaani Mungu. Haiwezekani. Roho yako imesaliwa na Mungu, haiwezi ikamlaani Mungu. Lakini nafsi, akili zako zinaweza zikamlaani Mungu. Unaweza ukazungumza vitu vibaya kwa baba yako ambavyo yeye hajawahi husika ndani. Haleluya. Ndio sababu unapoona tunaomba, tunasisitiza kuomba kuzuri kabisa ni kuomba kwa roho. Paulo aliomba maombi yake mengi kabisa katika roho. Haleluya. Ukiomba maombi mengi katika roho, ukisema kwa roho mara mingi, utajikuta hata unapoanza kufundisha watu you flow. Kuna wakati hebu nisikize. Unaweza kuwa maybe umenena kwa lugha, umenena kwa lugha, umenena kwa lugha, umenena kwa lugha kama 30 minutes. Unaenda unakutana na wapendwa, nakwambia una flow. Una flow ya ajabu sana. Mpaka unaweza jiuliza na haya mambo ninasema yanatoka wapi? Kumbe wakati ambapo ulikuwa unasema kwa roho, roho yako ilikuwa inasema kuna watu unaenda kukutana na wao. Hao watu ni siku yao ya kupokea habari za wokovu. Watu hao mioyo yao itakuwa miepesi, iko tayari. Yaani roho yako inasema mambo ambayo wewe huwezi ukaelewa. So wakati unafika kwa hao watu, kuna maneno unazungumza, maneno ambayo tayari roho yako ilikuwa ikisema. Haleluya. Yesu alikuwa akiomba kabla hajafanya muujiza, kabla hajafanya chochote, alikuwa anatangulia kuomba kwanza. Haleluya. Na angeomba katika roho. Anapoomba katika roho, nakwambia akifika hapa hakuna kung'ang'ana, ana flow. Haleluya. Ana flow, anakuwa na ujasiri mwingi kabisa wa kusema hizo habari. Wewe usikie Yesu anakuwa na ujasiri. Herode anasema huyo jamaa asikuje huku. Mwambieni kabisa huyo jamaa asipatikane area yangu. Na anasema endeni mkamwambie huyo mbweha. Wewe unaambia president, mfalme, endeni mwambie mbweha anakuja huko, niko huko sijui leo, kesho na kesho kutwa. Alitoa wapi ujasiri? Alikuwa akiomba sana. Haleluya. Haleluya. Ukiomba sana unakuwa na ujasiri sana. Kuwa na ujasiri sana.
Lakini si ujasiri wa kupigana na serikali. Si ujasiri wa kupigana na serikali.
Si ujasiri wa kupigana na serikali. Ni ujasiri wa kusema nini? Kweli. Haleluya. So linapokuja swala la sauti ya Mungu, linapokuja swala la sauti ya Mungu, hausikilizi akili yako. Linapokuja swala la sauti ya Mungu, hausikilizi akili yako.
Bali unaitika kwa imani. Hiyo sauti ya Mungu, nikwambie ukweli, Mungu anasema nasi kila siku, kila wakati huwa anasema nasi. So kuna mtu anasikia sauti ya Mungu ndani yake, lakini anaanza kuhoji kwa akili zake. Nimesema linapokuja suala la sauti ya Mungu hausikilizi akili yako, bali unaitika kwa imani. Unaitika kwa imani. Maana ukianza kusikiliza akili yako, akili yako inaanza. Na hii inaweza kuwa sauti ya Mungu kweli? Hapana. Hapana. Hii sioni. So imani ni kile ambacho Mungu amesema katika neno lake. Nimesema unasikiliza nini? Linapokuja suala la sauti ya Mungu hausikilizi akili yako, bali unaitika kwa imani. Na imani ni kile ambacho Mungu amesema katika neno lake. Ndio sababu tunasisitiza na neno la Mungu likakae kwa wingi ndani yenu, ili kwamba ukitaka kuitika katika sauti ya Mungu, sauti ya Mungu unaitika katika neno lake. Maanake imani ni katika neno lake. Si maandiko yanasema imani huja kwa kusikia, na ni habari ya kusikia neno la Mungu.
Kwa kusikia.
So ama mfano Ibrahimu, hebu sikia hapa sasa. Hapa kuna changamoto kidogo. Ibrahimu alipoambiwa aondoke katika nyumba ya baba yake. Siku na wakati Ibrahimu aliambiwa, mmesoma kitabu cha Mwanzo? Mmesoma Genesis? Penye Ibrahimu anaambiwa aondoke, atoke kwa nyumba ya aondoke nyumbani mwa baba yake aende. Tuko pamoja? Ibrahimu alipoambiwa aondoke katika nyumba ya baba yake, angesikiliza akili yake hangeenda, bali aliitika kwa imani. Kama angelisikiliza akili yake, angesema huyu Mungu ni mjinga aje? Kweli Mungu anaweza sema mtu toka kwa nyumba ya baba yako, alafu penye anakuambia hata hujui? Mungu anakutuma penye hujui? Hapana, huyu si Mungu. Huyu si Mungu. Hiyo kama ni ndoto, kama ni maono, kama ni njia ipi hiyo jambo limekuja kwa kama ni wazo, unapinga, unasema hapana. Hapana. Sikubaliani. Sikubaliani. Hata kuna wakati kuna watu wanapopewa nafasi ya kwanza kusimama kwenye pulpit waanze kuhubiri, anaanza kusema hapana. Kweli mimi Mungu anaweza taka mimi nianze kufundisha? Mungu anataka mimi nianze kufundisha watu? Hapana. Huyo si Mungu. Hapa basi tulifikiria vibaya. Hapa akili zako ukijiangalia unaona vile ulivyo mdhaifu, vile ulivyo mdogo, vile ambavyo hujui. Haleluya. Haleluya. So unafaa Ibrahimu aliitika kwa imani. Hapo ndio tunaona Melchizedek alipokutana na Ibrahimu, ilimchukua muda kuelezea ahadi ya Mungu kwa Ibrahimu. Ibrahimu alipotoka kwa nyumba ya baba yake, aliitika kwa hiyo sauti ya Mungu kwa imani. Ndio sababu alikutana na Melchizedek, na alipokutana na Melchizedek, Melchizedek hakumwambia kwa nini umetoka kwa nyumba ya baba yako. Hapana, ilimchukua muda Melchizedek kuanza kufundisha Ibrahimu kuhusu ahadi ya nani? Ya Mungu. Na hapo Ibrahimu aliamini hizo habari. Kama hangetoka kwa imani, hangeamini kwa habari za Melchizedek. Haleluya. Lakini alikuwa ameitika kwa sauti ya Mungu kwa imani. So aliitika kwa imani. So ilimchukua Melchizedek kumfundisha Ibrahimu. Ibrahimu alipoelewa aliondoka bila wasiwasi. Yaani kama alikuwa na kawasiwasi ndani yake, bwana, naenda tu lakini, yani lakini alikuwa hana wasiwasi kwa sababu alikuwa na uhakika ndani yake. Uhakika wa kile Mungu atafanya. Haleluya. So kunena siku zote kunahusisha akili. Kunena siku zote kunahusisha akili. Pia lazima uruhusu fahamu zako zitoe ujue unanena. Ya. Nasema kunena siku zote kunahusisha akili kwa namna gani? Lazima uruhusu fahamu zako sitoe ujue kwamba unanena. Yaani unahitaji kujua ninanena kwa lugha.
Akili ya kujua kuko kwenye akili zako ama ufahamu wako, unafaa ujue kwamba unanena. Hapo ndio akili zinahusika. Sijua kwamba unanena. Kunena siku zote kunahusisha akili pia. Lazima uruhusu fahamu zako zitoe, ujue unanena. Ujue kwamba nimeanza kunena kwa lugha, ninanena kwa lugha. Biblia inasema unapokuja kunena kwa lugha, akili hazina matunda. First Corinthians chapter 14 verse 2. First Corinthians, mwenye amefika First Corinthians chapter 14 verse 2.
Nasema Korintho wa kwanza 14:2. Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu.
Ngojeni watu wa Mungu. Unajua mtu akianza kuambia nena lugha zenye zinasikika, zinajulikana. Haya ni maandiko ya Paulo haya. Anasemaje?
Anasema maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu.
Sasa Sister Judy, unaponena kwa lugha usemi na nani? Tuseme kwa sauti. Unaposema kwa lugha usemi na, narudia tena, unaposema kwa lugha usemi na, unaponena kwa lugha usemi na.
Na watu. Na watu. Watu.
So usingojee mtu kuochi unachosema. Ati mimi sisikie anasema nini? Kwani anataka asikie? Kwani hajasoma maandiko inasema anayenena kwa lugha asemi na watu? So manake watu hawasikia anachokisema. Wanasikia sauti lakini hawana ufahamu kwa kila anacho.
Sema.
Tuko pamoja? Anasema asemi na watu,
Bali husema na Mungu.
Bali husema na Mungu. So unaposema kwa lugha unasema na nani?
Na Mungu.
Unasema na Mungu.
Maana hakuna asikiaye.
Anaposema hakuna asikiae, haina maana kwamba hausikii rila baba baba, no. Hiyo unasikia. Lakini asikiae pale kwamba hakuna afahamuye, hakuna anayeelewa anachokisema katika hizo lugha.
Hakuna asikiaye, lakini ananena mambo ya siri katika roho yake.
Lakini ananena mambo ya siri katika roho yake.
Ya
So kunena kwa lugha ni kunena mambo ya siri katika roho yako.
siri yake.
Haleluya.
Amen.
Kuna mahali pengine huwa maandiko inasema akili huwa sipati matunda. Si nani anajua pale? Kuna mahali huwa inasema unakuwa akili zako zinakosa matunda. Cha tuache pale, tusonge mbele. So kunena kwa lugha unasema mambo ya siri. Haleluya. Na unasema na nani? Na Mungu. Mambo unayosema na Mungu ni mambo ya siri. Haleluya. Mfano. Kusema kwa kawaida kunahusisha ubongo. Kusema kwa kawaida kunahusisha ubongo. Kunena kwa lugha kunahusisha pia nini? Kunahusisha ubongo pia. Narudia. Kusema kwa kawaida kunahusisha ubongo, vile vile kunena kwa lugha kunahusisha ubongo pia. Tofauti ni kwamba tumesema kusema kwa kawaida kunahusisha ubongo, vile vile kunena kwa lugha kunahusisha ubongo. Tofauti ni kwamba kuna ubongo wa roho na wa kawaida. Hiyo ndio tofauti. Kuna ubongo wa roho na kuna ubongo wa kawaida. Tuelewe kwamba tunachokiona kwa mwili ni kopi ya kile cha roho. Tunachokiona kwa mwili ni kopi ya kile cha roho.
Kwa sababu tulikuwa tunaambiwa wakati mwingine hizi nywele mnazoshuka ati ni za mashetani. Na by the way kuna mhubiri mwingine nimefurahi ameungana na injili ya Mackenzie. Mtumishi Mackenzie. Kuna mhubiri mwingine anahubiri hiyo injili, nimefurahi sana. Anaitia nguvu.
Nataka kusema neno.
Sema tu, wewe sema tu, sema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kusema kitabu cha Zaburi 21. Nasema hivi katika kitabu 21 inasema hivi ni mara Yesu alichinja kondoo yake, alichinja mbuzi.
Yani sawa, keti tutachatili zaidi. So, nimefurahi hiyo mhubiri anazungumza mambo kadhaa ambayo yanasababisha ndoa kuvunjika. Anasema hata dreadlock ni hizo rastas si nzuri.
Bracelets.
Bracelets, haya mapambo.
Ndio hii anasema hii ya Kenya hii.
Kwanza hii ya Kenya hii imechorwa yani nakwambia, kasema kuna mtu anatusaidia. Rasta mtanyoa.
Asukume gurudumu mahali tuliachia.
Wacha sukume sukume bwana. Ila ni na nini pants, alisema pants gani hizo pants eh? Parts sijui ni mimi sijui ni gani hizo alisema parts. Wale mmesoma sana mnaelewa parts eh? Eh? Hizo sijui alikuwa anamaanisha parts gani? Eh? Inasema hivi, inasema Kenyan on social media have expressed their different opinion after Pastor Fulani advised his congregation to stop wearing wristbands. The man of God opined that rest pants are the main cause of trouble marriage. Tash, pastor is, Tash, and Tash also, Tash ni maana yake huyo pastor, also claim terrace, zile terra, eh? Terrace, the free dresses woman, worn by woman are demonic. Terrace and terrace, the free dresses worn by women are demonic, claiming they are worn by side chicks who breaks marriages.
Zile ndera mtu anavanga akiwa na mimba hivi, ama zile zinasema hizo zinavaliwa na side chick wenye wanavunja marriage.
Recently, he told women who had dreadlocks, hairstyles in his church to change the style, claiming it hinders them from getting married. Na ujue imeandikwa na media. Hii si mambo nimetoa direct kwa ninasoma kwa sababu imeandikwa ni kama kwa kaseti. Haleluya. Ni kama unaweza kuikuta kwa kaseti. Hii imesomwa na imetangazwa na watu wa media. Nilikuta kwenye Phoenix. So na mambo mengine pale. Anasema Tash, he left tongues watching after saying wristbands contribute to most failed marriage. Unaweza itafuta uisome mwenyewe. Kwambia maana acha tusaidiwe bwana. Acha tusaidiwe kurutumbu ili songe mbele.
Alafu hii akili haina matunda iko verse 14.
Oh yeah. Tunaponena kwa Luka akili zinakosa matunda. Mtu anaweza kutusomea hapo?
Ndio hii. Acha nisome.
Soma mwenye amefika.
Verse 14.
Verse 14. Wakorintho wa kwanza 14:14. Maana nikiomba kwa lugha roho yangu huomba.
So wakati unaomba kwa lugha, elewa kuna roho, kuna nafsi na mwili.
Mwili.
So unapoomba kwa roho, roho ndio inayofanya nini?
Nayo
Inaomba. Hata Paulo amesema vizuri, ombeni katika roho ama ombeni kwa roho.
roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda.
So maandiko iko wazi pale. So mtu akianza kukuhukumu ati chenye unanena unajua, mwambie sijui, si roho yangu ndio inaomba. Maana maandiko yanasema ninapoomba kwa roho, roho yangu ndio inaomba, lakini akili hasina nini?
Roho yangu huomba matunda.
Matunda. Akili kukosa matunda maana yake kwamba ninachoomba sikijui. Haleluya. Yaani ninatamka mambo ambayo mimi mwenyewe siyajui. Lakini sasa kwa inapokuja kwa swala wana wa Mungu, tunaomba katika ufahamu. Haleluya.
Amen.
Tunaomba katika ufahamu. Ninaomba kwa sababu ninajua ninaomba. Haleluya. Tunaposema mfano, tuombe kanisa, tuombe nini? Tuombe kanisa kwa ajili ya ukuaji kanisani. Tunapoomba katika roho, tunajua tunaombea nini? Kanisa kwa ajili ya ukuaji.
Wow.
So hatuombi pasipo mwelekeo. Haleluya.
Amen.
So akili zinakosa matunda, iko wazi katika maandiko. Sababu ukianza kuanza kusukuma hapa, wewe unaongea vitu unavijua, mwambie wewe hujasoma maandiko vizuri wewe. Ndio sababu kuna kitu kinaitwa tafsiri. Haleluya.
Amen.
Tafsiri unaipokea ndio unafasiri kile ambacho umekisema. Unafasiri unachokisema. So tumesema tunachokiona kwa mwili ni kopi ya nini? Ya kile cha roho.
Roho.
So kuongea kwa lugha ni kuongea plain to God. Unaongea na roho. Kuongea kwa lugha ni kuongea plain to God. Na unaongea na roho, unakuwa unaongea na roho. Unakuwa unaongea na roho. Nataka kama 10 hivi niache. So kuna kuomba na kunena kwa roho, tumesema hivyo. Kuna kuomba na kunena kwa roho. Supplication kwa Kiswahili ni what is supplication in Kiswahili?
Maombezi.
Eh?
Maombezi.
Supplication ni maombezi. Eh?
Na wanaita prayer. Prayer.
Prayer ni
Prayer ni maombi, supplication ni maombezi. Yaani kulingana na tafsiri ya Kiswahili wanaita kama tu maombezi.
Eh? Eh. Sikia. Supplication sio kuomba. Supplication sio kuomba, bali ni kufanyia kazi kile Baba amekupa ndani yako. Supplication sio kuomba, bali ni kufanyia kazi kile Baba amekupa ndani yako. Andika hivyo utanielewa. Supplication si kuomba, bali ni kufanyia kazi kile Baba amekupa ndani yako. Mfano, tunaposema injili isonge mbele, tunaposema injili, nimesema supplication sio kuomba, bali ni kufanyia kazi kile Baba amekupa ndani yako. Tunaposema injili isonge mbele, hayo ni kufanyia kazi kilicho ndani yetu. Tunaposema injili isonge mbele, ni kufanyia kazi kilicho ndani yetu. Tunaposema injili isonge mbele, hayo ni kufanyia kazi kilicho ndani yetu. Mfano wa supplication ni kama unapoenda kwa biashara ya Baba. Mfano wa supplication ni kama unapoenda kwa biashara ya Baba, unafanyia kazi principles ambazo Baba ameweka. Mfano wa supplication ni kama unapoenda kwa biashara ya Baba na unafanyia kazi principles ambazo Baba ameweka. Principles zinakuwa zimeshawekwa, wewe unafanyia kazi.
Si kwamba unaleta mambo mapya pale. Unafanyia kazi zile principles ambazo zimeshawekwa pale tayari. Mfano, unapoambia mtu wacha uvivu, weka bidii. So umeenda kwa kazi ya baba. Ha? Umeenda kwa kazi ya nani? Ya baba yako. Alafu unaambia mtu fanya nini? Tumesema supplication sio kuomba bali ni kufanyia kazi kile baba ameweka ndani yako. So tunaposema injili isonge mbele, hayo ni kufanyia kazi kilicho ndani yetu. Mfano wa supplication ni kama unapoenda kwa biashara ya baba na unafanyia kazi principles ambazo baba ameweka. Mfano, unapoambia mtu wacha uvivu, weka bidii, maana yake unafanyia kazi alichoweka baba. Unafanyia kazi alichoweka baba. So ukienda kwa kazi ya baba alafu useme weka bidii, wacha uvivu, ama wacha uvivu, weka bidii, maanake ninafanyia kazi principles ambazo baba tayari ameweka. Baba amesemaje? Uvivu hapana, watu waweke bidii. Haleluya. Hata kwa mambo ya Mungu ni bidii, kwa kujifunza ni bidii. Unaona, unatoa, unakaramika, unachukumika kwa ajili ya kujifunza. So lazima uweke bidii. Hata kuna mahali nasema Elia aliomba sijui nini nini kafanyika, so akakuja akasema kwamba maombi ya mwenye haki inafanya nini? Inafaa sana akiomba kwa bidii. So tunafanyia kazi. So kusema wacha uvivu, weka bidii. So ni kila baba ameshaweka. So nafanyia kazi principles tayari ambazo ziko. So tunapoombea watakatifu injili iende mbele, hatusik, si kusik, si tusiki ndio kuomba. Ha? Tusik ni kufanyaje? Kusik. Kutafuta. Kutafuta. Tunasema
Ombea watakatifu.
tunapoombea watakatifu injili iende mbele, si kusik kwa baba. Yani hatuombi. Tunapoombea watakatifu injili iende mbele, hatuombi kwa baba. Oh Baba, tunakuomba wewe ufanye injili isonge mbele kwa watakatifu. Hapana, hatuombi kwa baba. Tuna activate kile baba amefanya, tunaweka katika kazi. Maana tayari baba amesema nendeni. So wewe niambia utaomba Mungu akujalie uende kuhubiri. Na naomba Mungu anitume. Unaomba Mungu akutume, utangojea kusikia sauti inasema nenda sasa. Mungu haambii watu nendeni. Ameshasema katika neno lake kwamba nendeni kote kote. Haleluya. Sasa tunapoombea watakatifu kwamba injili iende mbele, huwa hatuombi kwa baba, bali tuna activate kile baba amefanya. Tunaweka katika kazi. Tunaweka katika kazi. Maana kitu ambacho tayari kiko. Unajua kuna watu unasikia wanasema niko hapa Mungu nitume sasa. Najua unatafuta wa kutuma, niko hapa nitume. Mpaka hata nyimbo zimetungwa. Nitume baba, sijui nitume baba. Mambo mengi sana. Nitume, nitume, nitume baba, nitume, nitume, nitume baba, nitaenda. Wewe unangojea utumwe.
Ushatumwa.
Haya maandiko kama huwezi kuyaelewa utaishi kama mtu mjinga. Wakati maandiko yanasema nendeni na huku umesimama unasema nitume. Unajua watu wengine bado wanasoma ile somo la andiko lenye linasema Baba anatafuta kote duniani. Anatafuta hata mtu mmoja wa kutuma, hajapata. Na ni mhubiri anakuhubiria, so yeye anafanya nini? Kumbe hata hajatumwa. My friend, unabii mkubwa ndani yetu uko fulfilled. Hallelujah. Unabii umeshatimizwa ndani yetu. Tunafanyia kazi. Hallelujah.
So tuna activate kile Baba amefanya nini? Amefanya, tunaweka katika kazi. Kunena kwa lugha ni katika muisho ambao Mungu amekupa. Kunena kwa lugha ni katika kunena kwa lugha ni kuitika katika muisho ambao Mungu amekupa. Ni kuitika katika muisho ambao Mungu amekupa. Mfano Matendo ya Mitume naweza somewa 11, 15, 16, alafu utaruka usome 19. Acts, kitabu cha Acts. Acts kwa wapi? Acts chapter 11. Acts chapter 11 from verse 15. Utasoma 15 na 16 alafu some na 19. 15 inasemaje?
Matendo ya Mitume 11:15. Nasema ikawa mlipoanza kunena,
Ikawa
nilipoanza kunena, Roho Mtakatifu akawashukia kama alivyotushukia sisi mwanzo. Nikalikumbuka neno lile la Bwana jinsi alivyosema, Yohana alibatiza kwa maji kweli, bali ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu.
19
Basi wale waliotawanyika kwa sababu ya dhiki iliyotukia kwa habari ya Stefano wakasafiri hata Foinike na Kipro na Antiokia, wasilihubiri lile neno ila kwa Wayahudi peke yao.
Ila kwa Yahudi peke yao. So Petro kunena hapa alikuwa ananena Injili. Anasema namba 15, ikiwa nilipoanza kufanya nini? Kunena. Hapa nilipoanza kunena si kwa lugha, bali ni nini? Injili. Haleluya. Petro kunena hapa alikuwa ananena Injili. So roho kushukia, kama unaandika, kama umeandika ungekuwa bora zaidi kama umeandika Petro kunena hapa alikuwa ananena Injili. Maana unaweza changanyikiwa ukasema ikiwa nilipoanza kunena, ukafikiria Petro anamaanisha alipoanza kunena kwa lugha. Hapa kwa mwenye muktadha alikuwa ananena Injili. Alafu anasema Roho Mtakatifu akawashukia. So kuwashukia maana yake ni uhuisho. Ndio ule uhuisho. Kuwashukia ndio ule uhuisho. Inspiration. Inspiration ama uhuisho. Inspiration ama uhuisho. So kuwashukia pale ni uhuisho. So si kitu kinatoka nje, ni kitu kinatoka ndani. So ujue ukisoma hapo ukasema Roho Mtakatifu aliwashukia, Roho anasema Bwana anasema Roho Mtakatifu akawashukia. Unaweza kufikiria alitoka juu akashuka juu yao. Haina maana ya kushuka kutoka juu, bali ni uisho ama inspiration kwa Kisungu. So yani neno la Mungu lilikuweko pale. Neno la Mungu lilikuweko pale. Ndio ule muisho. Petro alipokuwa ananena injili ndani yao, injili hiyo, kutokea kwenye hiyo injili kulipatikana uisho. Injili ni roho. Injili ni kile ambacho Kristo amefanya. Injili ni ufufuo wa Kristo. Haleluya. Na ni roho. So roho huyo ako ndani yetu. So wakati Petro alikuwa ananena, muisho ukatokea ndani yao. Haleluya. Ndio anasema kushukiwa na roho. So lilitokea na Petro kama lilitolewa na Petro kama roho, roho. Yaani namaanisha Petro alipokuwa anahubiri injili ni kama kutoa roho. Unapohubiri injili unaweza tukasema unatoa roho. Haleluya. Tunapohubiri injili ndio kutoa roho. Kuhubiri injili ni kutoa roho. Haleluya. So Petro yani lile neno lilitolewa na Petro kama roho. Verse 16 anasema nilikumbuka lile neno la Bwana jinsi alivyosema, Yohana alibatiza kwa maji kweli, bali ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu. So Petro alitoa neno kama roho. Haleluya.
So wakati ambapo tunahubiri injili kwa wasioamini, tuna supply roho kwao. Hallelujah. We supply the spirit of God. Hallelujah. So ubatizo wa roho ni kujazwa kwa roho. Ubatizo wa roho ni kujazwa kwa roho. Ubatizo wa roho ni kujazwa kwa roho. Hilo unaweza andika, kubatizwa kwa roho ni kujazwa kwa roho. So tunaweza tukaona wanafunzi wakati wa Pentekoste, maandiko yanasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Maanake wote wakabatizwa. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Unajua maandiko iko tu wazi. Yesu alikuwa ameshawaambia mapema, Matendo ya Mitume 1:5, kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Mimi nashangaa sana. Wewe sikuta mtu anajisifia ubatizo wa Roho, lakini watu wanajisifia ubatizo wa maji. Unasikia mtu anakwambia mimi hata nimebatizwa kwa maji mengi, nimeshabatizwa, ninaendanga kanisani. My friend, hiyo maji yako mengi unapoteza tu wakati wako kutuambia. Ukiniambia umebatizwa kwa Roho nitajua tu. Yesu alikuwa specific, anawaambia wanafunzi, Yohana kazi yake alibatiza kwa maji, lakini ninyi wanafunzi wangu, nyinyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. So wakati wa Pentekoste ni wakati ambapo anaposema wote wakajazwa Roho, maanake wote wakabatizwa kwa Roho. Haleluya.
Amen.
So kubatizwa kwa Roho ni kufanya nini? Ni kujazwa, ni ujazo wa Roho.
Sawa.
Haleluya.
Amen.
Ni kujaa Roho. Ni kujaa Roho. So Yesu alibatizwa kwa maji mengi kwa sababu hiyo unaweza andika. Maana watu huwa wanatusumbua sana. Anasema sasa ukisema wanafunzi wa sisi tunafaa tubatizwe tu kwa Roho tuache maji, na Yesu alibatizwa kwa maji, so tusemeje? Sasa habari nakupatia leo. Yesu alibatizwa kwa maji mengi kwa sababu alikuwa anatimiza sheria za Kiyahudi. So wewe unabatizwa kwa maji utimiza sheria za Kiyahudi wewe? Wewe ambao unatetea ubatizo wa maji ukileta shida mingi na kutukulisha watu akili, wewe unatimiza sheria gani? Tunajuaje? Hivyo ndio maandiko yanasema. Haleluya. Narudia vizuri kabisa kwa makini. Yesu alibatizwa kwa maji mengi, sikatai, kwa sababu alikuwa anatimiza sheria za Kiyahudi. Hata si sheria za Musa. Alikuwa nini? Si sheria za Mungu, alikuwa anatimiza sheria za Kiyahudi. Haleluya. Si sheria ya Mungu. Sasa umejua kwa nini Yesu alibatizwa. Sasa ukinilazimisha nibatizwe kwa maji na swali, mimi natimiza sheria ipi? Ya nani? Na niliandikiwa na nani? So Yesu manake aliweza kutambulika miongoni mwa manabii aliweza kutambulishwa, yani Yesu alitambulishwa, alitambulika. Yesu alitambulika miongoni mwa manabii waliotabiri Israeli, waliotabiri kule Israeli. Yesu alifanya nini? Yaani Yesu alibatizwa kwa maji ili kutimiza sheria, maji mengi ili kutimiza sheria ya Wayahudi, ili aweze kutambulika miongoni mwa manabii waliotabiri kule Israeli, ama waliokuwa wakitabiri kule Israeli. Unajua kipindi cha wana wa Israeli. Yesu alikuwa atambulishwe, atambulike miongoni mwa manabii, atambulike miongoni mwa manabii waliotabiri kule Israeli. So Yesu anabatizwa kwa maji mengi na kile manabii walitabiri kinaonekana, kinadhihirika kwamba kweli walichotabiri ilikuwa ni kweli, hawakukosea. Hebrews chapter 12:22 inasemaje? Pia tumalizia hapo, muda umeisha. Anasemaje?
12:2.
12:22 Hebrews, Waibrania.
Ikiwa anasema bali ninyi mmeufikilia mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi.
So Sayuni tumefikiria nini? Anasema tumefikiria nini?
Mlima Sayuni.
Mlima Sayuni. Sayuni ndio kanisa. Sayuni ndio kanisa la wasaliwa wa kwanza. Na Matendo ya Mitume yenye tumesoma 11:17, Matendo ya Mitume 11:17, anasema so sisi tuelewe kwamba sisi tumeufikiria mlima Sayuni. Maanake sisi ni kanisa la Mungu. Haina maana kuna siku tutafika. Tumeshafika tayari. Sisi ni wana wa Mungu, tumefanyika. Haleluya. Petro anasema katika Matendo ya Mitume 11:17, basi ikiwa Mwenyezi Mungu amewapa wao karama ile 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 aliyotupa sisi tuliomwamini Bwana Yesu Kristo, mimi ni nani niweze kumpinga Mungu? Mimi ni nani niweze kumpinga Mungu? So Petro anarejea kilichofanyika katika nyumba ya Kornelio. Ukisoma Matendo ya Mitume 10, Matendo ya Mitume 10, Acts chapter 10, 43 to 45. Ndio anarejea hicho, anasema kwamba basi ikiwa Mwenyezi Mungu amewapa wao karama ile ile aliyotupa, amewapa wao wakati gani? Wakati wa akiwa kwa nyumba ya Kornelio, kuna wakati pia watu walipokea kipawa cha Roho. So kunena kwa lugha kunafanya nini? Kunakuja kwa waaminio. Kunena kwa lugha kunakuja kwa waaminio. Maana wakati wa Kornelio, Matendo ya Mitume 10, tunaona Petro alipoenda kuhubiri kwa Kornelio pia watu walipokea hicho kipawa cha Roho, walinena kwa Roho. So walipoamini ndio wakanena. So kunena kwa lugha kunakuja kwa waaminio. So kunena kwa lugha kunaitwa karama kwa sababu Mungu ndiyo anayejalia. Kunena kwa lugha kunaitwa karama kwa sababu Mungu ndiyo anayejalia. Anasema basi ikiwa Mwenyezi Mungu amewapa wao karama ile ile, amewapa karama ile ile. So anaita kunena kwa lugha kama karama kwa sababu Mungu ndiye anayejalia. Mungu ndiye anayejalia. Mungu ndiye anayejalia. Mungu ndiye anayejalia. Ukirudi nyuma kwa Matendo ya Mitume, ukirudi nyuma kidogo kwa Matendo ya Mitume 10:43. Mtu anaweza kunisomea Matendo ya Mitume 10:43. 10:43 nasemaje?
Huyo manabii wote humshuhudia
Huyo manabii wote umshuhudia.
kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi.
Ya so ukiamini unafanya nini? Unapata ondoleo la dhambi. Unapata ondoleo la dhambi. Unapata ondoleo la nini? Anasema huyo manabii wote umshuhudia. Neno umshuhudia, neno kushuhudia maana yake walisihubiri. Anaposema anasema huyo manabii wote umshuhudia. Kushuhudia pale kwamba manabii walisihubiri habari zake Kristo. Manabii wa Agano la Kale walihubiri habari zake Kristo. So tunahubiri kwa watu, maanake tunahubiri habari za ondoleo la dhambi. Tunapohubiri tunahubiri habari za ondoleo la dhambi. Ukiamini unaamini kwamba dhambi zangu zimeondolewa. Hebu teka ili sikio, teka hapo sikio kidogo penye nataka tumalizie. Nasema hivi, anasema Matendo ya Mitume 10:43. Acts 10:43. Acts 10:43. Huyo manabii wote umshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie anapata ondoleo la dhambi. So anasema huyo manabii wote umshuhudia. Kushuhudia maana yake ni walisihubiri. So tunaweza tukasema manabii walihubiri habari zake Kristo. So tunapohubiri sisi, tunapohubiri kwa watu, maana yake tunahubiri habari za ondoleo la dhambi. Maana amesema ukiamini unapata ondoleo la dhambi. So wakati tunahubiri, tunahubiri ondoleo la dhambi. Haya, sikia. So wakati tunahubiri kwa watu, tunahubirije ondoleo la dhambi? Kwamba kwa kufa kwa Kristo na kufufuka kwake aliondoa nini? Aliondoa dhambi. Yesu amekufa kwa ajili ya dhambi, akafufuka ili kusiondoa hizo dhambi. Haleluya. Ili tupate kuhesabiwa haki. Sasa tunahubiri kwa watu, maanake tunahubiri habari za ondoleo la dhambi. So hatuhubiri kuhusu mapambo.
Hatuhubiri tabia za watu, hatuhubiri udhaifu wa watu, tunahubiri kuhusu kazi timilifu ya Yesu Kristo. So ukiamini, unaaminije? Unaamini kwamba dhambi zangu zimefanya nini?